Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Rasi na wajumbe wenzangu, habari za asubuhi. Ifuatayo ni taarifa ya ukaguzi wa barabara tuliofanya na wajumbe wa bodi ya barabara tarehe 20 mwezi wa pili 2020. Nadhani wajumbe wengi ripoti hiyo mnayo, nitapitia kwa uchache na kueleza ya kwangu kidogo. Tukianza na Kitunda Kivule, urefu wa barabara ni kilomita 4, gharama za mradi milioni 238.5. Tarehe ya kuanza mradi tarehe 8 mwezi wa 11 2019. Tarehe ya kumaliza mradi ni tarehe 7 mwezi wa 4 2020. Mkandarasi ni MS Bronze. Asilimia ya utekelezaji ni asilimia 70. Ya pili ni Kitunda Lelini Machimbo, urefu ni kilomita 3.86. Gharama za mradi milioni 251.8. Tarehe ya kumaliza mradi ni tarehe 8 mwezi wa 11 2019. Tarehe ya kwanza. Tarehe ya kumaliza ni mwezi wa 7.
Mstahiki Meya, samahani, nataka tujue huu ujenzi wa kilomita 4 ni ujenzi wa lami au ni ujenzi wa changarawe?
Hii Kitunda Kivule ni changarawe. Na mkuu wa mkoa tunaomba sana utusaidie tupate lami. Lakini zile kilomita 3 ni za lami, mkandarasi ni yule Nyasa. Lakini hapa tukushukuru, yale maamuzi ambayo uliyofanya kuwaweka ndani imesaidia sana. Hivi sasa spidi imekuwa ni kubwa sana. Lakini tunaomba hichi kipande cha kilomita 4 kiwe cha lami badala ya hii changarawe. Na barabara ya Kampala DMDP gharama bilioni 2.6, tarehe ya kuanza ni tarehe 31 mwezi wa 10 2017, kumaliza tarehe 31 mwezi wa kwanza 2019. Mkandarasi MS China. Ukurasa wa pili, namba 4, barabara ya Marcus DMDP, urefu ni kilomita 1.861, gharama za mradi bilioni 2.0. Tarehe ya kuanza tarehe 31 mwezi wa 10 2017, tarehe ya kumaliza ni tarehe 31 mwezi wa kwanza 2019. Mkandarasi Nyanza Road, asilimia ya utekelezaji ni 100. Namba 5, Pugu Mnadani, urefu wa barabara kilomita 4, gharama nadhani milioni 450. Tukitoka hapo tuje kwenye namba 6, ujenzi bonde la mto Msimbazi DMDP, urefu kilomita 1.22, gharama za mradi bilioni 1.8. Tarehe ya kuanza 15 mwezi wa 8, kumaliza tarehe 14 mwezi wa 11 2020. Mkandarasi Siso, asilimia zake ni 30 hapo. Changamoto za mradi: miundombinu ya TANESCO katika hifadhi ya barabara TANESCO kuchelewa kuhamisha nguzo katika hifadhi ya barabara kusababisha mkandarasi kushindwa mradi huo kwa wakati. Na hapa tulipofanya ziara, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nisikitike tu, ile nguzo takriban ina miezi zaidi ya 4, lakini kukawa na danadana kati ya TANESCO na huyu mkandarasi. Kwa hiyo tunaomba utusaidie kutukwamua kwa hapo. Ukija namba 2 ambayo ndio itakuwa ya mwisho, miundombinu ya DAWASCO na mabomba kuchelewa kuhamishwa, kwa hiyo inasababisha mkandarasi kushindwa kutekeleza mradi huo. Kwa hiyo ni changamoto ambayo nyingine. Lakini kubwa zaidi, mkuu wa mkoa, ukiangalia manispaa ya Ilala, barabara nyingi zimekuwa zina mashimo na barabara nyingi zimekuwa mbovu. Tukiwaeleza wenzetu wa TARURA, changamoto kubwa ni kwamba hawana fedha, huo ndio ukweli. Lakini kuna chanzo sisi ambacho tulikuwa tunakusanya zaidi ya bilioni 2 kwa mwaka, ina maana kwa mwezi takriban kati ya milioni 200 au milioni 190, ambayo hichi chanzo kimeenda na TARURA cha faili za makontena na malori, lakini chanzo hiki hakikusanyi hivi sasa. Lakini kama ungetusaidia kikarudi halmashauri tukawa tunakusanya, ina maana sisi tuko na utaratibu ndani ya miezi miwili tukawapa milioni 400 au milioni 350 wakaziba mashimo na barabara zetu zikawa zinapitika. Lakini hivi sasa ukipita kwa wananchi, matusi, kelele zote ni manispaa ya Ilala, na ikizingatia hatuna bajeti hiyo. Kwa hiyo nikuombe sana hichi chanzo kiweze kurudi. Na nikupe taarifa tu, kuna kampuni moja inavamia hadi usiku, na wenyewe ukiuliza wanakuambia kwamba wao wameambiwa Kwenye jiji kule kile chanzo hakionekani. Kwa hiyo inaonyesha kabisa TARURA wameshindwa kukusanya hiki chanzo, na nikuombe sana kupitia hadhara hii kirudishe kwenye manispaa yetu ya Ilala ili tuweze kukusanya na tuweze kujenga barabara zetu. Asanteni sana kwa usishaji.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.